Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa ridhaa ya kuweza kusimama katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye amenipa kibali cha kuwa mbunge katika bunge hili kwa awamu hii ya awamu ya uongozi wa awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii adhimu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye aliguswa na Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniteua na mimi kuwa mbunge katika bunge hili. Nasema asante sana tena sana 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 kwa kuniamini na Roho Mtakatifu aliyomtumia wakati ule iliyokuwa tarehe 21 mwezi wa 10 2017. Nasema sitamsahau. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, kumtunza, malaika wake wamlinde siku zote za maisha yake. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe na kukupongeza kwa uongozi wako bora kwa kuweza kulisimamia bunge letu, na kama walivyosema wabunge wenzangu, umekuwa spika mwenye msimamo thabiti. Na kupongeza sana, na vile vile ninakuombea urudi tena kwenye kiti chako hicho na wananchi wa Kongwa waweze kukurudisha tena bila upite bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali kwa ujumla wake, kuanzia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri wote, watendaji wote wa serikali kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa umoja wao wamefanikisha nchi hii imetoka mahali fulani na imepiga hatua ya maendeleo katika mahali pazuri. Mheshimiwa Spika, nipongeze wabunge, waheshimiwa wabunge kwa mawazo yao mazuri, pia wameshiriki kujenga nchi hii. Waheshimiwa wabunge, ongeleni sana na waombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kurudi tena katika bunge hili. Mheshimiwa Spika, mimi nikimwangalia Mheshimiwa Rais wetu ninamfananisha na wale manabii wa Mungu. Ninamfananisha na Nabii Musa ambaye aliwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu kufikia katika nchi ya ahadi. Ninamfananisha na manabii tofauti ambao walitumika na Mungu wakati ule. Kuna nabii ambaye aliotengeneza safina. Kuna nabii ambaye alitumika katika ile eneo la mlima wa Babeli, mnara wa Babeli. Kuna manabii tofauti walitumika kwa nyakati tofauti pale watu walipomwasi Mungu. Mungu aliwatumia manabii na manabii wale walielekeza watu, lakini kuna watu walikuwa na mioyo migumu. Mheshimiwa Spika, nabii wetu wa sasa wa karne hii Dr. John Pombe Magufuli ametumia muda wake wa kipindi kifupi sana katika kufanya maono ambayo sasa hivi ndio tafsiri yake inaonekana. Kwa mfano, amejenga hospitali, ameongeza bajeti ya dawa, ameimarisha miundombinu katika sekta nzima ya afya, lakini ameimarisha huduma ya maji katika maeneo haya yote. Na ujio huu wa gonjwa la corona, najiuliza kama si maono ya Dr. Magufuli, hivi hawa watu ambao wanaougua wangepata huduma ipi? Maana huduma zingekuwa chache. Maji mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa ni tatizo, lakini sasa hivi maji ni historia katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndiyo yanayotumika kwa watu kunawa mikono ili kujikinga na ugonjwa wa corona. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo la kuliangalia na kutafakari kwa kina. Huyu mtu si mtu wa kawaida, ni Mwenyezi Mungu amemshusha kwetu wa Tanzania Na sisi Watanzania tunapaswa kumuenzi na kumthamini na tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kitu cha kawaida. Hata ukiangalia hotuba yake ya juzi aliyoitoa imekuwa gumzo katika duniani kote. Mataifa mbalimbali wanaomba ile speech watafsiri katika lugha zao duniani. Kwa hiyo ninawaomba wataalamu wa lugha hapa nchini wasaidie ile speech iweze kufika katika lugha tofauti huko duniani, waweze kumsikia nabii wetu anaotoka bara la Afrika, aliyezaliwa Tanzania, aliyezaliwa na wazazi wake kule Chato. Mheshimiwa Spika, namuona wa Chato amestuka. Hongereni sana wana Chato kwa kumlea na kumtunza Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, haya mafanikio yamesaidia sana katika mapambano ya ugonjwa wa corona. Maana hii miundombinu ndiyo imesaidia watu kuwa watulivu wakati wakipatiwa huduma. Niliona katika clip moja ilikuwa inaonyesha kwamba kuna nchi fulani walikuwa saa hizi wanageuza shule kuwa wodi za wagonjwa wa corona. Kuna kwa wengine wanageuza magodauni kuwa wodi za corona. Lakini sisi Mungu ametupendelea, hospitali zipo. Watu wetu wanapata huduma wakiwa kwenye hospitali nzuri sana za kisasa. Tunataka nini Watanzania? Mungu atupe nini kama si zawadi Mungu aliyotupa rais wetu wa aina hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika wangu, askari yoyote duniani tunasema hakimbii vita. Na Mwenyezi Mungu katika makundi ambayo amewasamehe, tunaamini amewasamehe dhambi, ni maaskari ambao wanasaini kufa au kupona. Ni kama askari wa jeshi la wananchi au maaskari wote duniani wenye nia njema katika kulinda nchi yao. Lakini kuna waaskari ambao ni kama madaktari ambao wanaokoa roho za watu, wanaokoa roho za wanadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Makundi haya yamesamehewa dhambi, lakini naomba kundi hili la wanajeshi, kundi hili la madaktari, tunaomba serikali iongeze bajeti ya kutosha ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, na kama waheshimiwa wabunge walivyopendekeza kwa upande wa jeshi la wananchi, wapewe fungu la kuweza kufanya utafiti katika masuala ya afya, lakini na masuala mbalimbali ambayo yanaweza kuwa suluhu ya matatizo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika wangu, niseme basi, na waomba Watanzania tuache kumwasi Mungu. Matatizo haya ya gonjwa la corona tunaweza kuiangalia kwa kufikiria kidogo kidogo, lakini na matatizo haya ni uasi ambao tumemkosea Mwenyezi Mungu. Ndoa za jinsia moja si jambo la ajabu. Mwanaume kwa mwanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, lakini hata wanaume ambao wako kwenye ndoa na wake zao wanawageuza wanawake zao kinyume cha maumbile. Lakini pia hata madada zetu mabinti wanarubuniwa na wanaume kwa kisingizio cha kuongwa magari, kwa kisingizio cha kujengewa majumba, wanaharibu kizazi chetu. Lakini tumesikia kuna taasisi za kijamii zinapita kwenye mashule kuwarubuni watoto wanafunzi katika mambo ya ushoga. Haya mambo lazima tuseme. Kizazi kinaharibika. Tanzania hatutaki huu uchafu katika nchi yetu. Hatutaki ushoga, na wakome kuja kuwarubuni watoto wetu wadogo kwa kusingizia kwa kuwapa vihela hela. Na waomba wanawake majumbani wawatunze watoto, na waomba walimu wawafuatilie wanafunzi.
Hii tabia imeenea, watu hatusemi, lakini ni wajibu wetu, lazima tuseme. Hii tabia ya ushoga nadhani ndiyo chukizo la Mwenyezi Mungu. Mwanasayansi namba moja aliyeumba mbingu na dunia ndiyo amekasirika. Maana tutasema sayansi inasema, lakini mtu creator, mwanasayansi ni Mungu mwenyewe aliyosema anga na iwe na ikawa, bahari na iwe ikawa. Huyo ndio mwanasayansi aliyotoa maarifa kwa wanasayansi wa duniani. Kwa hiyo ili tatizo la corona tulifuatilie kwa umakini, twende tukawahamasishe wananchi wetu wafate masharti yanayotolewa na Wizara ya Afya. Tuvae barakoa wote, tuvae barakoa, tuamue nchi nzima tuvae barakoa kwa lazima. Sokoni, nimeenda hapo sokoni hapo Dodoma, watu wakina mama wavai barakoa na wako karibu karibu. Tunaomba mapambano haya twende kwa pamoja. Bila ushirikiano wa pamoja hatuwezi kumshinda adui. Mheshimiwa Spika, mwisho niseme Mwenyezi Mungu ana upendeleo, ametupendelea sisi wa Tanzania mpaka kufikia leo hii ni kuda za Mungu, na Mungu mkono wake uko juu yetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru kwa kutupa viongozi wenye maono. Mungu endelea kuwalinda viongozi wetu. Mungu akulinde spika wetu. Mungu awalinde wabunge wote. Mungu awapokee kwenye uso, nuru ya uso wake wale waliotangulia mbele za haki, akawapumzishe kwa amani. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.